Ihfadh lisanaka an taqula fatubtala innal balaa muwakkalun bilmantiq, hifadhi ulimi wako usije ukasema kisha Allah akakupa mtihani kupitia kile ulichokisema, kwa sababu mitihani hupitia katika mazungumzo ambayo wewe unayoyazungumza. Kwa hiyo hifadhi ulimi wako usije ukapewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokisema kia kutokea kweli. Na hili lipo sana. Al-Kisai wal Yazid, hawa ni maimamu. Kisa alikuwa na Yazid mbele ya kiongozi, kiongozi yule akamtanguliza Kisai katika swala ya magharib aswalishe. Kisa alipofika kwenye swala ya magharib akasoma baada al-Fatiha, akasoma suratu al-Kafirun, akasema qul ya ayyuhal kafirin badala ya kusema qul ya ayyuhal kafirun. Yazid baada ya swala akasema Kisai imamu al-qurra yukhti'u fil kafirin, Kisa imamu wa wasomi anakosea katika qul ya ayyuhal kafirun, anakosea anasema qul ya ayyuhal kafirin. Baada ya hapo Yazid ni swala ya Isha akatangulizwa yeye. Baada ya kutangulizwa yeye aswalishe, akakosea katika suratul Fatiha. Kwenye suratul Fatiha yeye akakosea, akaisoma vibaya. Baada ya swala kuisha, Kisa kamfuata Yazid akamwambia ihfadh lisanaka an taqula fatubtala innal balaa muwakkalun bil mantiq, hifadhi ulimi wako usije ukasema ukapata mitihani wewe, kwa sababu mabalaa siku zote yanawakilishwa na maneno ambayo wewe umeyazungumza. Muhammad ibn Sirin alimuaibisha mtu mmoja, alimwambia ya muflis. Anasema Muhammad ibn Sirin, fa adrakani alfalas ba'da 40 sana, nikapatwa na kufilisika mimi, nikafilisika baada ya miaka 40. Nikakumbuka kwamba mimi hii kufilisika kwangu ni kwa sababu ya kumwita mtu ya muflis, kumaibisha na kumtia dosari. Ihfadh lisanaka an taqula fatubtala innal balaa muwakkalun bil mantiq.